Naam, habari kubwa jioni hii hapa mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Katari imesitisha jukumu la kuwa mpatanishi wa Israeli pamoja na Hamas. Katari imesitisha jukumu la kuwa ni mpatanishi katika mazungumzo ya kusitisha mapigano na kuachia mateka wa Israeli pamoja na Hamas, maafisa wamesema. Nchi hiyo imesema kwamba itaanza tena kazi yake wakati Hamas pamoja na Israeli itaonyesha nia ya kufanya mazungumzo. Hayo yanajiri baada ya maafisa wakuu wa Marekani kuripotiwa kusema kuwa Washington haitakubali tena kuwepo kwa wawakilishi wa Hamas nchini Katari, wakishutumu kundi la Wapalestina kwa kukataa mapendekezo mapya ya kusitisha vita huko Gaza. Katari pia imesema ripoti za awali kuwa ilijiondoa katika mazungumzo ya upatanishi na kusema kuwa ofisi ya kisiasa ya Hamas huko Doha haifanyi kazi tena, lengo lake halikuwa sahihi. Katari iliarifu pande hizo siku 10 zilizopita wakati wa majaribio ya mwisho kabisa ya kufikia makubaliano kwamba itasimamisha juhudi zake zote za kupatanisha Hamas pamoja na Israeli ikiwa makubaliano hayatafikiwa katika duru hiyo. Taarifa katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Katari imesema Katari itaanza tena juhudi hizo wakati pale pande zote zitaonyesha nia ya umakini wao wa kumaliza vita vya kikatili. Hamas imekuwa na ofisi katika mji mkuu wa Katari tangu mwaka wa 2012 ikiripotiwa kwa ombi la utawala wa Obama. Mashirika kadhaa ya habari yaliripoti siku ya Jumamosi kwamba Katari ilikubaliana na Marekani kuwaambia Hamas kufunga ofisi zao za kisiasa huko Doha kutokana na kukataa kujadili makubaliano na nia njema ya kuachana na vita. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Iraki imesema kwamba inatarajia Trump atatimiza ahadi ya kusitisha vita. Katari imeelezea matumaini yake kwamba utawala mpya wa Rais Donald Trump wa Marekani ambao unaanza kazi Januari 2025 unaweza kuweka msisitizo katika kutekeleza ahadi ya kusimamisha vita na sio kuanzisha vita vingine ulimwenguni. Waziri Mkuu wa Iraki Mohamed Shia ambaye ameelezea matumaini yake wakati wa mazungumzo yake kwa njia ya simu pamoja na Rais mteule wa Marekani Donald Trump kwamba atatimiza ahadi yake ya kufanya kazi kuelekea kusitisha vita vya Mashariki ya Kati. Sudani imekuwa ikiweka juhudi kubwa kuhakikisha nchi yake haiburuzwi katika vita hivyo. Wanasema katika mazungumzo yake alimkumbusha Trump kuhusu taarifa za awali zake za kumaliza mzozo katika kanda hiyo, na pande hizo mbili zimekubaliana kuunganisha juhudi hizo ili kufanikisha lengo ambalo ni kumaliza vita na kurejesha amani katika Mashariki ya Kati. Wanajeshi wa Marekani 2500 wapo nchini Iraki kama ni sehemu ya muungano ambao umeongozwa na Marekani ambao uliundwa kusaidia kupambana na kundi la ambalo linajiita dola la Kiislamu la IS. Wanasema kambi ya wanajeshi hayo imekuwa ikilengwa na rocket pamoja na drone kutoka katika makundi ambayo yanaungwa mkono na Irani, ambayo pia yamekiri kufanya mashambulizi dhidi ya Israeli kupinga vita nchini Israeli ambayo inaendelea kwa Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Pia mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba katika taarifa nyingine, waasi ambao wanaotaka kujitenga wameuawa na wanajeshi 14 Pakistani pale. Mashambulizi ya bomu ambayo yamefanywa na kundi ambalo linapigania kujitenga nchini Pakistani limeua watu 26 wakiwemo wanajeshi 14 katika kituo kimoja cha reli kusini magharibi katika eneo la Balochistan. Bomu hilo ambalo limelipuka mapema katika eneo la abiria katika kituo kikuu cha treni katika mji mkuu wa jimbo hilo. Msemaji katika hospitali amesema kwamba wanajeshi 14 pamoja na raia 12 wameuawa. Mwandishi kupitia katika shirika la habari la AFP ameripoti kuwa vidimbwi vya damu pamoja na mabegi ambayo yamechanika katika eneo hilo, huku paa la jengo la abiria likiporomoka chini. Licha ya mashambulizi ya mara kwa mara katika jimbo hilo, idadi ya waliouawa siku ya jana ilikuwa ni kubwa zaidi katika jimbo hilo ambalo linapakana na Afghanistan pamoja na Irani na ambalo limekuwa likiwania kujitenga na Pakistani kwa miongo kadhaa. Kundi la wanamgambo ambalo linajiita BLA limedai kuhusika na mlipuko huo. Limesema kwamba mashambulizi hayo yalitekelezwa kwa vikosi vya jeshi la Pakistani katika kituo cha treni cha Quetta baada ya wanajeshi hao kumaliza kozi katika chuo cha kijeshi. Waziri mkuu katika jimbo hilo ameapa kwamba washambuliaji watakumbana na hatua kali kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na ofisi yake. Tukitoka Pakistani, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia kinachoendelea kule Lebanoni pamoja na Israeli, ambapo tunaambiwa kwamba Wizara ya Afya ya Lebanoni imesema takribani watu 7 wakiwemo watoto wawili wameuawa katika shambulizi la Israeli katika mji wa kusini wa Tyre. Wanasema kundi ambalo la uokoaji ambalo linaendelea kutafuta miili kadhaa chini ya vifusi vya majengo ambavyo vimeharibiwa, na hivyo idadi kamili ya watu ambao ameuawa huenda ikaongezeka zaidi. Wanasema watu wengine 46 walijeruhiwa katika shambulio hilo. Wizara hiyo pia imesema sehemu ya miili ambayo imepatikana itatambuliwa kwa kutumia vipimo vya vinasaba, yani DNA. Picha za shirika la habari la AFP zimeonyesha uokoaji wakibeba miili kutoka katika vifusi vya majengo ambayo yameharibiwa vibaya. Anasema vita kati ya Hezbollah pamoja na Israeli vimepamba moto baada ya kundi hilo kuanza kushambulia Israeli kufuatia mashambulizi yake ambayo yamefanywa na watu wa Gaza. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa pia takriban droni 62 kati ya 45 za Urusi zimedunguliwa pale Ukraini. Jeshi la anga la Ukraini limesema mapema leo hii kwamba limezidungua droni takriban 62 kati ya 145 ambazo zilirushwa na Urusi nchini humo. Takriban droni 67 zilizoanguka wakati 10 zikielekea katika upande wa Urusi pamoja na Belarus. Maafisa wa Ukraini wamesema watu wawili wamejeruhiwa katika mkoa wa Odessa kutokana na mashambulizi hayo. Urusi katika upande wake imesema kwamba imeziangamiza droni 70 za Ukraini zikiwemo 34 ambazo zililenga Moscow katika moja ya mashambulizi makubwa katika mji huo mkuu tangu mzozo huo ulipoanza mwaka wa 2022. Meya katika mji wa Sudzha amebainisha kuwa nyingi kati ya droni ambazo zimerushwa na Ukraini zilikuwa zikielekea katika maeneo ya Rasmekode pamoja na Domodedovo kusini mwa Moscow. Mamlaka za viwanja vya ndege zimesema kwamba mashambulizi hayo yalisababishwa kusitishwa kwa safari za ndege katika viwanja katika majimbo hayo mawili. Mashambulizi hayo yamefanyika wakati Urusi ikiwa ni mwenyeji kwa wanadiplomasia pamoja na maafisa wa ngazi ya juu kabisa kutoka katika mataifa 50 ya Afrika huko Sochi katika mkutano wa juu wa ushirikiano kati ya Moscow pamoja na bara hilo. Na pia tunaambia mkuu katika masuala ya ulinzi ya Uingereza amesema kwamba Urusi ina idadi kubwa ya waathirika wa vita vya Ukraini mwezi huu. Kulingana na mkuu katika masuala ya ulinzi wa Uingereza, anasema huu ndio mwezi ambao Urusi inaongoza kwa kuwa na wanajeshi wengi tangu vita ndani ya Ukraini vianze. Sutton Bardasi amesema vikosi vya Urusi ambavyo vimepoteza takribani watu waliojeruhiwa 150,000 kila siku ndani ya mwezi Oktoba pekee, na kufanya idadi ya watu ambao wameathirika kufikia 700,000 tangu vita vianze mwezi Februari 2022. Urusi haiweki wazi idadi ya watu ambao wanafariki vitani, lakini viongozi katika masuala ya ulinzi pamoja na mataifa ya magharibi wanasema kuwa idadi ya waliofariki mwezi Oktoba ndiyo kubwa zaidi hadi kufikia sasa. Wanasema katika kipindi cha BBC cha Jumapili cha Luat Kevin Sutton alisema kuwa raia wa Urusi wanalipa gharama kubwa katika uvamizi huo, lakini ameongeza kwa kusema kwamba Urusi inatumia zaidi ya 40% ya matumizi yake ya umma katika masuala ya ulinzi, ambayo anasema ni unyonyaji mkubwa katika nchi hiyo. Wafuasi wa rais mteule wa Marekani Donald Trump wanasema kuwa rais wa Ukraine Zelensky huenda akahitaji kuachia ardhi fulani ili kufikia upatikanaji wa amani. Hata hivyo, Sutton amesema kwa uthabiti kabisa kwamba washirika wa magharibi wamejitolea kusaidia Ukraine kwa muda wowote wa vita hivyo. Wanasema huo ndio ujumbe ambao Rais Putin anatakiwa kuelewa na uhakika kwa Rais Zelensky, alisema katika kipindi hicho. Mapema wiki hii Putin alimpongeza Trump kwa kushinda uchaguzi mkuu na kusema kwamba madai ya Trump kuwa anaweza kumaliza vita ndani ya Ukraine yanahitaji kupewa kipaumbele zaidi.